Tayari. Kwa majina naitwa George Pisi Masele, ni mwenyekiti wa mtaa wa Miemba. Hii imetokea asubuhi. Huwa ni kawaida ya hawa bodaboda, huwa wanapeleka wanafunzi shule. Wanapowafikisha shule, kishawaacha huwa wanakuja wanafukuzana. Kwa hiyo kwa bahati mbaya leo ndio kimewakuta kama kilichowakuta hicho. Kwa hiyo wamefika hapa wamegonga treni na wamepoteza maisha.
Au pengine unahisi wao walikuwa wanakimbizana sasa?
Huwa ni kawaida yao wanakimbizana.
Pengine sasa ni mara kadhaa yamekuwa yakitokea matukio kama haya, hasa kwenye makutano ya barabara kama hivi, reli na barabara.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Pengine sasa nini wito wako kwa watumiaji wengine wa barabara hususan katika maeneo kama haya kuwa makini au kuchukua tahadhari ili matukio haya yaweze stop?
Kwa sababu katika kila makutano ya barabara ya reli na barabara huwa kuna vile vibao vya crossway. Mara nyingi watu huwa wanavivuka, wanakuwa mbele ya vile vibao badala ya kuwa nyuma ya vile vibao. Lazima unapofika eneo la reli uangalie kwanza, kwa sababu vile vile huwa kuna kama treni inakuja lazima utasikia mungurumo, lakini watu wengine huwa hawachukui tahadhari hiyo.
Kidogo. Sisi wa Royal TV. Twende.
Kwa majina naitwa Matrida Patrick, ni mkazi wa hapa Malolo. Nilikuwa asubuhi natokea nyumbani, niko naenda shamba ambao ni huku treni iliposimamia. Nimefika maeneo ya hapo mbele kidogo tu ndo nikaona treni natokea huku, na hao waliofariki marehemu hao wawili wakiwa wanatokea huku wakiwa wametoka kupeleka wanafunzi. Ile kufika hapo wanataka sasa waiwai treni, wakafika kabamiza mbele, wakarudi wao nyuma. Mimi nilikuwa ni upande wa huku mbele, wenyewe kwa upande wa huku. Kwa hiyo kufika ndo kabamiza, afu akaruka, mwingine akarukia kwenye hicho chuma hapo, hicho chuma hapo, akarudi tena huku barabarani, mwingine ndo akaangukia kwenye hicho kidude huko na ubongo ukamwagika hapo hapo, ndo na polisi wakafika.
Kama haya.
Haja ipo tena ni kubwa sana, maana inakuwa inapunguza ajali kama hizi hapa. Haja ipo kubwa sana, serikali tu yenyewe ituone, haja ipo, maana hizi ajali za hivi za kushtukiza bodaboda wengi sana tunawapoteza. Haja ipo kubwa sana, maana kwa mfano kama kule Isevya jinsi ilivyo sasa hivi ajali zimepungua, na hapa ikiwepo kama hiyo ya kuwa vyuma kinazuia, hichi kitu kama cha leo kisingetokea, kwa sababu wangezuiliwa kutoka mbali, maana walikuwa wako spidi sana.